Mheshimiwa Waziri, habari za asubuhi
Nzuri bwana PJ.
za tangu jana.
Salama kabisa, mnaendeleaje Dar es Salaam?
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri na nikupongeze kwa kazi, kwa sababu jana pia tuliahidiana hapa kwamba tupate feedback kutoka kwako kuhusiana na ile issue ya wale vijana ambao waliteleza kidogo katika ile Samia Scholarship.
Amen.
Matokeo yake ni kwamba kule kwenye bodi ya mikopo kulikuwa kuna rabsha rabsha kidogo, hawajapata chochote au pengine waliopata wanapata si kile kiasi ambacho kilikuwa kimetegemewa. Ukatuahidi kwamba jana ungefanya kikao na mamlaka husika, pengine kama ni bodi ya mikopo na wadau wote, kuhakikisha kwamba issue hiyo inapata ufumbuzi. Vipi, tumefikia wapi Mheshimiwa Waziri Mkenda?
Naam, sasa naweza kazungumza kwa uhakika habari njema. Nilikutana na uongozi wa bodi na kimsingi labda niseme hivi, hizi fedha za Samia Scholarship sio fedha za mkopo, sio mikopo ya wanafunzi, kwa sababu hizi ni fedha tofauti tuliziomba bungeni, na zile tungeweza tukaziweka popote, tungeweza tukaziweka kwenye bodi ya mikopo au tukaziweka hapo wizarani au tukapeleka mahali pengine, lakini tuliona bodi ya mikopo kwa sababu ya uzoefu wake ifanye kazi ya kuwapa wale zile fedha za Samia Scholarship.
Ndio.
Na jana tumekaa nao kwa sababu nilitaka kujua nini kimetokea, na tumetizama hata communication kutoka wizara kwenda kwenye bodi kwa maandishi, sio mara moja. Wameambiwa kwamba hawa wapewe zile fedha ambazo waliahidiwa kwenye Samia Scholarship, lakini matokeo yao yakiwa chini ya 3.8, wawape fedha zile zile ambazo wangewapa, ila sasa zinageuzwa kuwa mkopo. Fedha zile zile, kwa sababu tayari tushazi budget zipo, na kama mwanafunzi huyo angepata zaidi ya 3.8 mngempa zile fedha.
Ndio.
Kwa akienda chini ya 3.8 haiwezi kama mlitabiri kwamba atakuwa chini, fedha zipo, apewe fedha zile zile, lakini zinageuka kuwa mkopo. Maanake ni kwamba bodi ya mikopo sasa itakuja kuzikusanya na kuziingiza kwenye bajeti ya mikopo,
Sawa sawa. Sawa sawa.
tofauti na hizi za Samia Scholarship ambazo kama umeendelea kufanya vizuri unapewa, unafadhiliwa na serikali kwa 100% mpaka ukimaliza, hatuendi kuzikusanya kwa huyo mtu hata kama amepata kazi sehemu gani. Tunasema ni ufadhili wa
Huo ni ufadhili.
yes, ni ufadhili. Kwa hiyo lakini wewe ukienda sasa hujafanya vizuri, kwa sababu na hili nalo na sisi wa Tanzania, hizi fedha ni za walipa kodi, tumekupa kwa sababu umeonekana unafanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo lazima usibweteke kwamba umeshapata ufadhili ukafika kule ukasema basi maisha yako mazuri. Unapata fedha unaanza kujisahau, alafu ufanye vizuri. Ndio maana yake kwamba sisi tumekuamini wewe ni mwanasayansi, ndugu yangu, tunakutegemea utakuwa daktari bingwa mzuri, uokoe wa Tanzania, mtafiti mkubwa kugundua madawa, tiba za watu, utakuwa injinia mzuri kutusaidia kujenga madaraja vizuri. Lakini hasa ukifika kule wewe ukaacha kufanya vizuri, hatuwezi kufumba macho. Lakini tuliamua tangu mwanzoni, tangu tuanze Samia Scholarship, badala ya sisi kuambia tu sasa tunakuondolea alafu baadaye tukapata shida, pengine mwanafunzi hana uwezo, tulimwambia tu wewe ukifika 3.8 sisi tunakupa hela zile zile, hazipungui hata senti, lakini sasa inakuwa ni mkopo.
Ndio.
Na barua zipo, nimeziangalia, tumeziangalia pamoja na bodi. Niambieni labda kwa nini nimebadilisha. Wanasema tulitengeneza mwongozo sisi wenyewe kwenye bodi. Sawa, bodi kazi yake ni operation, sisi tunatengeneza sera. Sasa tuangalie communication za wizara, tumepitia barua zote zinasema mnabadilisha inakuwa ni mkopo bila kufanya means testing. Means testing ni kwenda kumcheki huyu kama background yake ana uwezo mkubwa ama hana uwezo, apewe mkopo, apewe kiasi gani. Maanake ni kwamba utapewa kile kile ambacho ulikuwa unakipewa. Lakini baada ya kusema yote hayo, natoa wito kwa wanafunzi waliopewa Samia Scholarship watuonyeshe kwamba walistahili. Kwa hiyo kupata chini ya 3.7 kama sio labda kwa kuugua na nini na nini, na wenyewe wasione jambo la fahari la kupigania sana, wajione kama vile vile wametuangusha, wameangusha Watanzania. Kwa wasome, wajipange kwa bidii, kwa sababu washatuonyesha kwamba wana uwezo, wasije wakatufanya tukaishi hivi, walifauluje hawa? Kwa sababu hawa ni top of the cream. Yani kumbuka wanafunzi wote waliofanya combination za science tunachukua wanafunzi takriban 600 mpaka 700. Lakini hata wa 800 huwa bado ni mzuri sana, wa 900 bado mzuri sana. Sasa wewe ambao tumeweza kukuchukua hivi, hebu tuonyeshe basi kwamba wewe sio mtu wa kubahatisha, na hilo nalo ni muhimu kwa upande wa wanafunzi.
Walijue, lakini haki yao wanaijua, na ndio maana walikuwa wanalalamika. Nacho nani tu ni kwamba wangeweza wakatoa taarifa kwenye wizara, wangeweza wakaniambia kwangu, lakini nakutana na viongozi wa wanafunzi taifa kuwakumbusha kwamba sisi tuko hapa kuhudumia Watanzania wote pamoja na wanafunzi.
Ndio.
Sisemi kwamba kwenda kwenye vyombo vya habari wamefanya makosa, lakini vile vile wangekuwa wamejaribu basi.
Ndio.
Yaani kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa umesikia, siku nimewasikiliza, mimi napenda kuwafuatilia fuatilia, siku nyingine hujaweza, umeanza na shughuli, kumbe mtu analalamika huko, anarudi chuoni, anasema sisi hatuna habari, huwa haitusaidii sana.
Sawa. Sasa Mheshimiwa Waziri, kwa hiyo tumefikia wapi sasa?
Kwa kuanzia leo wataanza kupewa fedha zao, tumetoa maelekezo, fedha zitolewe, na wameniambia watu wa bodi pesa zipo kwa sababu tulibudget sisi.
Aha, kwa hiyo yani habari kubwa ndio hiyo hapo.
Habari kubwa ndio hiyo.
Kwamba mzigo unaanza kuingiziwa leo.
Sasa mimi sijui administratively itachukua kama wanaweza kumaliza leo au kesho, lakini kuanzia leo maelekezo waanze kuwalipa fedha zile zile ambazo walikuwa wanapewa kwenye Samia Scholarship, lakini waingie nao utaratibu wa mkopo.
Okay.
Yes.
Sawa. Mheshimiwa Waziri, mimi nikushukuru sana na nikupongeze sana kwa sababu uliahidi na ni kweli kikao kimefanyika na tayari suluhisho limepatikana.
Yes.
Aliahidi, ametekeleza.
Hiyo ndio maana ya kazi.
Ndio maana ya kazi ya serikali inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuna maelekezo very specific sisi sote kwamba tujaribu kutatua changamoto hizi ambazo ziko ndani ya uwezo wetu, tusipozitatua kwa kweli hatuwasaidii wa Tanzania.
Ndio.
Ndio kazi yetu, na sisi nawashukuru nyie kwa kazi nzuri mnafanya kutuhabarisha.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana.
Pengine nitakuwa nimekunyima haki, kuna cha ziada ambacho ningependa kuzungumza japo kwa dakika moja?
Kwa uhakika labda niliseme hili sasa ili wazazi wote, wanafunzi wote walisikie.
Ndio.
Sababu ya kuanzisha Samia Scholarship ni kutoa mvuto wa Tanzania wengi zaidi wasome science, wasome tehama, haya mambo nasikia artificial intelligence na kadhalika, wasome hisabati ambayo ni muhimu sana kwenye mambo ya dunia sasa hivi inapokwenda, wasome uhandisi, wasome elimu tiba. Sasa kila mtu ajue, na hasa wanafunzi wanaposoma wanaingia kidato cha kwanza, ukijiona wewe kwenye sayansi unamudu vizuri, soma kwa bidii zaidi, nenda form 5, chagua masomo ya sayansi, jitahidi sana, utamuondolea mzazi wako mzigo, kwa sababu ukiwa kati ya wale wanafunzi 600 mpaka 700 utanufaika na Samia Scholarship. Baadhi ya wanafunzi tuongea nao sekondari, nikipita pita maeneo mengine wanatembelea sekondari hivi tunaongea na wanafunzi wengine wanalijua, wananiambia sisi tumeshaamua tutajipambana zaidi kusoma sayansi. Na kwa sababu zamani, ndugu yangu, kuna watu walikuwa wanafanya vizuri sana, anapata PCM, yani physics, chemistry na mathematics, anapata A3, alafu anasema mimi nataka kwenda kusoma biashara bwana, huku mambo ya sayansi hakuna mpango.
Ndio.
Hakuna nchi inaendelea bila sayansi. South Korea imeendelea, tutasema maneno mengi sana, ni sayansi na teknolojia. China imeendelea, ni sayansi na teknolojia. Europe, America ni sayansi na teknolojia. Hatuwezi sisi kuacha kutengeneza mfumo wa kuwafanya vijana wetu wasome sayansi na teknolojia na elimu tiba. Na ukweli sasa nimalizie, ilani ya Chama cha Mapinduzi ambaye ndio mwongozo mkuu wa serikali hii ya sasa hivi imesema serikali itafanya kila namna kuhakikisha kwamba tunakuza sayansi, teknolojia na elimu tiba na kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaenda kusoma hapa ndani ya nchi na nje ya nchi katika vyuo ambavyo ni mahiri. Kwa hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi vile vile.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana, mkae salama ndugu yangu.
Asante sana.